Pride.
Kwa jina naitwa Salum Ngururu, meneja wa kanda wa Airtel kanda ya kati Dodoma. Leo kampuni ya Airtel tuko hapa katika kuwapatia zawadi washindi wetu ambao wamejishindia zawadi kupitia shindano letu la Upige Mwingi. Mkoa wa Dodoma tumebahatika kupata washindi 7 mpaka sasa hivi, ambao tumekuwa na mshindi wa milioni 1, tumekuwa na washindi watatu waliojishindia TV na washindi watatu waliojishindia friji. Siku yetu hii ya leo hapa tuna washindi wawili. Niko na Bwana Hemedi ambaye yeye amejishindia TV na niko na Bwana Silvanus ambaye yeye amejishindia friji. Kwa hiyo wao wenyewe wamejishuhudia kwamba vitu ambavyo tumevitangaza kwenye hili shindano ni kweli vipo na vinapatikana bila ya masharti yote zaidi ya kutumia mtandao wa Airtel kwenye kufanya miamala, kulipia bili za mbalimbali, kununua muda wa maongezi kupitia Airtel Money. Kwa hiyo shindano hili linaendelea na shindano lina zawadi nyingi, inafanyika kwa Tanzania nzima na washindi wanaendelea kupatikana, wanaojishindia kwenye kila siku milioni 1 inayotolewa, vifurushi, dakika, SMS za bure, pamoja na TV, pikipiki, pamoja na mafriji ambayo yanaendelea kutoka. Kwa hiyo rai yangu, ombi langu ni kwamba wateja waendelee kujumuika kwenye mtandao wetu wa Airtel ili waweze kujishindia zawadi hizi ambazo bado zinaendelea. Kwa hiyo mimi leo nina furaha sana kwa kuona kwamba bado mkoa unaendelea kupata washindi kadri siku zinavyozidi kwenda kwenye hili shindano. Basically baada ya washindi kupatikana, mimi napewa taarifa kwamba washindi wako waliopatikana ni fulani na fulani na namba ni hizi hapa. Mimi nachukua nafasi ya kuwapigia wale washindi, kuwauliza kama amepata taarifa yote ya ushindi wake na zawadi aliyopewa. Mimi namwalika aje ofisini na akija aje na kitambulisho kinachoonyesha kwamba yeye ndio mmiliki halali wa hiyo namba na ndio mshindi wa hiyo zawadi. Baada ya hapo tunapanga siku ambayo kama hii ya leo tunakuja hapa kuwakabidhi zawadi ikiwa mbele ya jamii wakiona kitu gani kinachofanyika.
Kwa majina anaitwa Silvano George Chigwie, ni mshindi wa ili hapa friji kwa ile program ya Airtel ya Upige Mwingi. Mwanzoni nilikuwa naona, of course nilikuwa naangalia TV naona kuna watu wanashinda, labda wanashinda muda mwingi nilikuwa naona watu wanashinda milioni 1. Kwa hiyo sikuwa nimelifuatilia, nisikuwa najua undani wake kama kuna mafriji au TV zinatolewa, sikuwa nimefuatilia. Sasa siku moja nilikuwa nimepigiwa simu. Baada ya kupigiwa simu nilikuwa na namba 100. Nikashtuka nikasema, au na mimi nimeshinda. Nikapokea, nilikuwa na watoto pale nyumbani, kikao speaker, tukawa tumekaa hapo, kwa hiyo tukawa tunasikiliza wote. Baadaye akaniambia nimeshinda friji. Basi nikafly, of course tulifly pale, nilikuwa niko na watoto tukafly wote kwa pamoja. Baada hapo akaniambia kuna namba, kuna mtu atanitafuta kwa ajili ya kuwasiliana kujua napataje. Nikakaa masaa 24 sijatafutwa, nikasema au ulikuwa uongo. Kwa hiyo ikabidi nipige tena, nikatumia na hii namba ya WhatsApp ya Airtel. Nikatafuta kule, akaniambia tumia namba yako, nikawapa namba yangu, wakanipigia. Wakanielekeza, akaniambia nije ofisini. Nadhani ndo nikuja siku nikakutana na bosi hapa. Nikaa nimuelekeza ndo akaniambia. Kwa hiyo jana nikaa nimepigiwa simu kwamba nije leo kwa ajili ya kuja kulichukua friji.
Na leo umepokea friji lako.
Yeah, ndio nimepokea ile hapa friji.
Unapanga kufanya nini ile friji?
Nadhani litakaa tu nyumbani kwa ajili ya matumizi ya nyumbani pale nyumbani.
Unawaambia nini wateja wenzio?
Nadhani watumie Airtel kwa sababu mwenyewe mwanzo siku, yani hii mwanzo mwenyewe nilikuwa nahisi labda kuna watu tu wanatengenezwa, kuna watu wao mtu anaamua bwana labda nifanyie hichi na mimi utanipa kiasi fulani. Sikuwa nafikiria kama inawezekana kwa mtu mwingine yote. Lakini sina mtu ninayemfahamu hapa Airtel. Lakini mwisho wa siku tu kujiunga vifurushi labda kutumia yani Airtel Money, mwisho wa siku nimeshinda hiyo friji.
Naitwa Thabiti Sultani Hemedi. Ni mshindi wa TV. Of course nina furaha sana, nawapongeza sana Airtel Upige Mwingi. Na washauri wa Tanzania wenzangu tuupige mwingi kwa sana. Of course mwisho kabisa nitaenda kuangalia game ya kwanza Simba, mimi mshabiki wa Simba. Nitaenda kuangalia katika TV ambayo nitakushinda.
Pata Bongo Movie kwa bei rahisi kabisa, bukubuku tu.
Leo tumefungua mzigo buku buku tu Bongo Movie kabisa.
Oya, oya. Oya, we vipi?
Bro, vipi tukuuzie bukubuku tu?
Unajifanya unijui ama?
Ah, kumbe ni wewe mshikaji. Vipi bro?
Safi.
Ah, bwana tupo tunaganga ganga njaa tu.
Yaani unaganga njaa katika mali yangu alafu unajichekesha unaniambia unaganga njaa. Eh? Hivi unafahamu sheria namba 7 ya mwaka 1999 ni kosa kisheria kuzalisha kazi ya msanii bila kuwa na ruksa ya msanii mwenyewe? Unajua ni kosa kuitumia kazi ya msanii kuingiza kipato bila mkataba wake? Je, unajua ni kosa hata kuchukua kazi hii kuisambaza katika mitandao? Unajua hiyo?
Ndugu yangu, sasa hata kama ni kosa, tunatakiwa tufanye nini ili tusiendelee kutenda kosa la namna hii? Maana biashara ndio hivi tumeshafungua.
Yaani jamani, unachotakiwa kufanya ni kununua kazi za wasanii, na mie nikiwemo katika yale maduka tuliyoidhinisha ambao wana mikataba ya wasanii.
Basi kama ndio hivyo, serikali kupitia COSOTA inabidi wawaelimishe wasanii na wananchi kwa ujumla, kwa sababu wasanii kama ndio hivyo mnaibiwa sana basi.
Ewe mwananchi, nunua kazi ya msanii yenye nembo ya TRA ili uweze kutuinua kiuchumi na pia tuweze kufanya kazi nzuri wasanii wenu.
Tangazo hili linaletwa kwenu na Ofisi ya Haki Miliki Tanzania, COSOTA, kwa ufadhili wa Umoja wa Ulaya.